Tamani kusikia kuna shuhuda gani ambayo ulishaipata kupitia nyimbo ya Ndio?
Kuna wakati nilikuwa niko Amerika, nimeenda kuhudumu kwenye kanisa moja. So wakati nimehudumu, yule mchungaji akaniambia, alikuja mchungaji mwingine mgeni. Akaniambia, nilikuwa nimekaa hapa lakini nilikuwa sijui kama we binti ndio umeimba ule wimbo.
Okay.
Akaniambia dada yangu alikuwa yuko kitandani kwa muda mrefu akiwa yuko na kansa ya koo. Na alikuwa amevimba kabisa mpaka ulimi ulikuwa umeshavimba tayari. Sasa alikuwa akituambia tu asubuhi, yani yeye alikuwa anashinda na kiredio pembeni.
Okay.
Anawaambia niwekeni wimbo on repeat
Wow.
for 3 months non-stop, wakati ambako ndo alikuwa sasa yuko vibaya zaidi. So akawa tu anaweka wimbo. Sasa wakawa wanamuuliza, why, kwa nini unaupenda wimbo? Akaniambia Mungu ameamua kwenye maisha yangu, namsubiri. So akawa anaendelea kusikiliza, anaendelea kusikiliza mpaka ameshapona.
Wow.
Mpaka ameshapona. Mimi mwenyewe nilikuwa kidogo niko, I was like okay. Nikamuitikia pale kanisani lakini sikuwa nimemwamini. So tulivyotoka akanipa namba ya huyo mama. Akanipigia kabisa, ni mzima mzima wa afya. Kwa hiyo nimepokea shuhuda nyingi, lakini unajua kuna zile shuhuda ambazo unakutana na mtu na mtu ana kwa ana.
Yes.
Hiyo ilinitia moyo sana kwamba kweli Mungu anafanya kazi kwenye maisha ya watu.
Okay.
The Spirit Show.